Kwanza nishukuru kwa kuweza kunielewa, kwa sababu yani dua zangu zote nilikuwa nakaa nafanya mambo yangu, lakini hayaendi vile ninavyotaka. Yani wewe tu ndo ambaye umenijaa kwenye akili yangu.
Kweli.
Yani najikuta kwamba kila nikifanya kazi lakini nakuona wewe, nakuona wewe. Nikilala wewe tu ndo unaonekana mbele na kuzumu kabisa na kuona huyo hapa cheupe.
Jamani, kweli.
Ah bwana, cheupe. Unajua nini cheupe? Nakwambia, afu si unajiona kabisa ulivyo.
Mimi najiona kweli.
Yani una kila kitu ambacho umemzidi mke wangu.
Kweli.
Yani wewe bwana mzuri bwana. Kwa sababu yule kwa haraka haraka hata mkisimamishwa hivi ni tofauti kabisa, different kama.
Kweli baby.
Ah, mimi sina kwambia. Yule pale mimi yule pale nilimkuta shamba. Kipindi hicho nilikwenda kijijini kwetu nikamkuta kule nani akawa anafanya kazi za kunani za kusomba kuni kwenda kuuza kijijini hapa, anatoa shamba na kuuza kijijini.
Kwa hiyo baby akitukuta hapa.
Sasa wewe mtu nishamtoa kijijini. Ina maana akija hapa akileta shida akisumbua sema mshauri kijijini. Na mtimua anarudi kijijini. Mimi nataka ujinga. Mimi sipendi ujinga. Yaani mimi mwenzako sisapotiki ujinga hata kidogo. Yaani yule pale alikuwa ana shida yule. Pokemon mwenyewe anajua akiniona tu yule pale asumbui kwa sababu anakumbuka shida zake. Kwa hiyo hivyo yani hebu nichumu kwanza hapa.
Endeleeni.
Unajua naikumbuka hii sini ilikuwa tulivyokuwa siku ile tunaishuti kama mtu na mpenzi wake hivi.
Kweli baby.
Ilisimama wewe. Wewe acha tu. Yaani
Hivi Sele, unaniona mimi mtoto mdogo si eti?
Tunashuti mke wangu.
Unashuti?
Si ndio? Tunashuti.
Hiyo kamera iko wapi?
Simu ina miujiza. Yaani
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sikuja hapa kulumbana na wewe, ila nimekuja kukwambia ukweli, kwa sababu unaweza ukamsaidia mtu lakini akawa hataki msaada wako. Siamini kama wewe Sele unaweza ukafanya mambo kama hayo. Ukiangalia sehemu niliyokutoa na mambo unayoyafanya ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unaweza ukatenda mema afu ukalipwa mabaya. Ila unataka unifanye kwamba wanaume wote niwaone ni wapumbavu kwa ajili yako, kwa sababu mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kufanya huo ujinga unaofanya wewe. Ukiangalia huko kwenu ulikotoka kijijini, huko shambani huko, kuna wadogo zako wanakuhitaji na wanakutegemea, na huna chochote cha maana ambacho wewe unasaidia zaidi ya mimi kutoa pesa zangu na kusaidia familia yako. Lakini bado unaniona mimi ni sio mwanamke kwako, mimi ni mpumbavu. Umenitoa shamba huko na kusikia maneno ambayo unayalopoka hapo, yote nimeyasikia. Unanunua penzi kwa maneno. Hebu naomba simu yangu kwanza.
Yaani
Naomba simu yangu.
lakini
Marina, how are you?
Nisikilize kwa makini, kwa sababu mimi sina thamani kwako. Mimi siwezi kukudhulumu kwamba nikubane eti uendelee kubaki na mimi kwa sababu maana eti mimi nakupenda.
tunashuti tu.
Haina shida. Niendeleeni tu kushuti. Ila nguo zako utazikuta kwa yule rafiki yako kule unakoendaga. Kwa hiyo mimi na yeye tutakuwa tumeachana. Utadili na huyo ambaye ulikuwa unanifanya mimi unisemee vibaya kwake.
Hapana bwana.
Umenielewa? Umenielewa? Sasa kilichokufanya upige magoti ni nini? Kuongea kwa kujiamini kote kule na bado wewe unapiga magoti mbele yangu. Eh? Una akili kweli wewe? Una akili timamu? Mbona unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Yaani umesahau hata ulipotoka?
Maisha yako yalikuwa ni magumu, una familia, una wadogo zako wanakutegemea, alafu unakuja kufanya ujinga hapa. Sio kwamba wewe ni mwanaume mzuri sana mpaka nikung'ang'anie, huna uzuri wowote. Mimi nimekustiri tu kwa sababu nakuona una shida. Tumetoka kweli kijiji kimoja, lakini mimi huwezi ukaendana na mimi. Nimekusaidia, ila kwa sababu msaada wangu hutaki, utasaidia na wanawake wengine pia. Nashukuru nimepokewa mzigo niliokuwa nimeubeba.
Wewe. We kaka wewe, we kaka wewe. Hey, jamani jamani. We kaka. Wewe mbona ni mwongo kiasi hicho jamani? Eh? Hebu naongea na wewe unaniangalia basi. Kumbe wewe ndio umetolewa kijijini, unalishwa hapa mjini we kaka jamani, umekaa hapo unaniongopea kweli? Hivi wewe unakukaa hapo unaniongopea mimi jamani we kaka wewe?
Hivi nimesikia vibaya au ni nini jamani? Eh?
Kwa hiyo tumekaa hapa unanidanganya, au mimi mke wangu nimemtoa kijijini sijui nini na nini, kumbe wewe ndio umetolewa bushi. Eh? Sinaongea na wewe kaka jamani wewe. Kumbe wewe ndio umetolewa kijijini, unalishwa kibenteni hapa mjini. Umekaa hapa unanidanganya. Eh? We kaka jamani.
Basi tuongee, tukae tuongee.
Eh? Kumbe kaka ni mpumbavu wewe. Umekaa hapa unanijaza, unanijaza, kumbe unalelewa tu.
Tuongee basi. Eh?
You dey use your generation to play.